Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha London Darsa kilioasisiwa na ndugu zetu walioko London. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awakundulie milango ya kheri na wakundie milango ya shari, na sisi wenye kushiriki kwa kutoa au kwa kusikiliza au kwa kusambaza au kwa kueneza au kwa kufuata. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Walioko hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Watakao kwenda kufanya matibabu Mwenyezi Mungu awasahilishie. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Kadhalika wale ambao kwamba wako mbali na dini kama hii Mwenyezi Mungu ataweka karibu, na wale ambao kwamba tuliomo ndani ya dini kama hii Mwenyezi Mungu atupe mazuri, atupe mema, wale watawarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atujalie tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni na mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu la leo tutazungumzia sharuti za kusihi swala. Sharuti ni kitu gani? Sharuti mfanye kadhaa. Sharuti ni kitu gani? Sharuti ni kilima cha Kiarabu, ni shart ambao mkusanyiko wake ni shurut. Shart ni ma yajibu taqaddumu ala shay'i wastimraruhu fihi, ni kitu chochote ambacho kwamba cha lazimu kile kiloshartiza. Mathalan, ukiambiwa hukubaliwi skuli, sharti uwe na uniform, manake lazima uwe na uniform kabla kwenda skuli. Sharti uwe na vitabu, lazima uwe na vitabu. Wastimraruhu fihi, na katika kile uloshartizwa uendelee, sio uwe na vitabu kabla kwenda skuli, ukaenda skuli vitabu umeviacha nyumbani. La, sio kwa sharti za skuli mpaka uwe na uniform, uwe na uniform na skuli pia umezivaa zile uniform, lakini ukiziacha nyumbani hutokubalika. Na hizi ni sharti za swala, yani kabla ya kuswali uwe nazo hizi sharuti, na ndani ya swala ziwepo. Sharti ya kuwa swala yako itakuwa imeswihi ni ipatikane mambo manane. Mwanzo, at-taharatu anil hadathaini, hufai kuswali ila uwe umetahirika na hadathi mbili. Hadathi ni tukio ambalo kwamba lampata mtu, ima humsababisha hawezi kufanya jambo mpaka atawadhe, au hawezi kufanya jambo mpaka aoge, ndo huitwa hadathi. Na hadathi zimegawanyika vigawanyo viwili. Kuna hadathi ndogo, nayo ikikupata ni lazima utawadhe. Kuna na hadathi kubwa, ikikukuta ni lazima uoge janaba, uoge mwili mzima, hakuna kitu ambacho hakifai kuguswa na maji katika mwili wako. At-tahara, kitu cha kwanza ni kutahirika. Tahara ni kitu gani? Tahara ni usafi. Pale mtu anaposema naenda kujitia tahara, maana yake naenda kujisafisha. Ni kujisafisha na kujitakasa kila aina uchafu. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mmoja aliambiwa awe ni sababu ya kututahirisha sisi, akaambiwa wasalli alaihim inna salataka sakanul lahum, Ile aya nyingine nasema tutahiruhum wa tuzakihim biha, utawatahirisha, utawatakasa na madhambi, utawasafisha na aibu, utawasafisha na chuki, utawasafisha na kinyongo. Kwa hiyo tahara, maana ukamsikia mtu ameshajitahirisha ni manake ashajisafisha. Na kuna tahara kujisafisha, yatakana watu wajisafishe na mambo mawili, kujisafisha nje na kujisafisha ndani. Nje ni kuusafisha mwili, ndani ni kusafisha, usafishe moyo wako. Safisha moyo wako kabla hujakutana na Mola wako. Ni kitu muhimu kusafisha ndani. Watu wengi nje ni wasafi, lakini masikitiko si watu wengi ambao ndani ni wasafi. Na watu wengi huathirika na usafi wa nje, lakini Mwenyezi Mungu huathirika na usafi wa ndani. Na sisi tunataka kuwa wasafi mbele za watu, hatutaki kuwa wasafi mbele za Mungu. Ndugu yangu, hakikisha ni aibu uwe msafi kwa watu, usiwe msafi kwa Mola wako. Na katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema, abdi, uko tayari watu wakuone msafi, lakini huko tayari mimi Mola wako nikuone na mimi ni msafi? Uko tayari kujisafisha kwa ajili ya watu, lakini kwa nini usiwe tayari kujisafisha kwa ajili ya mimi Mola wa watu? Kwa hiyo ndugu yangu, hamu yako siku zote usafishe moyo wako kabla hujakutana na Mola wako. Kuwa na hamu ya uwe msafi mbele ya Mola wako, usiwe na hamu kuwa msafi kwa wenzako. Ni uzuri kuwa msafi kwa wenzako, nguo zako safi, mwili wako safi, lakini ni muhimu, bali ni lazima moyo wako ndio uo safi. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qurani, siku ya Kiyama hakuna kitu kitakachokumfaa mwanadamu illa man atallaha biqalbin salim, yule atakayekuja, atakayekukutana na Mwenyezi Mungu na moyo msafi. Maana asokuwa msafi wa moyo hakutani na Mwenyezi Mungu. Na uchafu wa moyo ni madhambi, ichafu wa moyo ni madhambi, ichafu wa moyo ni chuki, ichafu wa moyo ni utesi, ichafu wa moyo ni kibri, ichafu wa moyo ni kujiona, ichafu wa moyo ni kujibagua, ichafu wa moyo ni dharau, ichafu wa moyo ni ubakhili, ichafu wa moyo ni udanganyaji. Haya ni maradhi mabaya, huchafua moyo wako. Afadhali moyo uwe na tundu kama kitujio, lakini usiwe na ila moja katika hizi tulizozitaja na zingineo. Sasa tahara ni kujisafisha na uchafu, sawa ule uchafu ukiwa ni wa kihisia, kama uchafu tujuao, vumbi, matope, matapika, damu, usaha, uchafu uchafu, kal anjasi, kama najisi najisi, au maanawia, au kuna uchafu huuoni kwa wala huugusi, lakini ni uchafu mbaya zaidi, kaluyubi, kama kuwa naibu ya kuwa wewe wapenda kuteta, wapenda kudharau watu, wapenda kujiona, wapenda kujibagua, wapenda utesi, wapenda kupokonya, wapenda kusengenya, wapenda kugombanisha, wapenda kutetesha. Hii pia ni uchafu mbaya sana. Lakini hapa katika masala haya twakusudia ni maana tahara ni kuondosha hadathi, kuiondosha, au izalati najasin, au kuondosha najisi, au kilioko katika maana ya hadathi au maana ya najisi, au ala suratihima, au zilofanana na hadathi au zilofanana na najisi. Na hadathi ni amrun i'tibariyun, ni jambo tu la kuzingatia. Yaqumu bil a'dha'i, hili jambo huja katika viungo. Yule ambaye kwamba ametokwa na riahi, haimaanishi yeye atakwenda kuosha uso, atatia nia aoshe uso, aoshe mikono, apanguse kichwa, aoshe miguu. Hakuna kiungo hata kimoja pale kimetokwa na ile riahi. Lakini tuambie we mzima una hadathi. Hadathi hiyo jamanini, au amegusa mwanamume Kiwa mwanamke au mwanamke amemgusa mwanamume, tutawaambia wamegusana wote wana hadathi. Yahi, iwapi hiyo hadathi? Ni jambo ukilizingatia lipo, lakini ukilitafuta hulioni, sababu hakuna tofauti baina alotawadha na ambaye hajatawadha. Inkana asghar, sawa sawa ile hadathi ikiwa ni ndogo, au bilbadani inkana akbar, au ikiwa ni mwili mzima ikawa ni hadathi kubwa. Wakati mwanamke ametokwa na hedhi, tutamwambia una janaba. Wakati mwanamke au mwanamume ametokwa na manii, ana janaba. Au wameingiliana tu, ile mujarrada tupu kuingia kwenye tupu khalas. Lakini nimefanya nini mimi? Ni jambo limesimama kwa kiwiliwili ambapo huwezi kufanya ibada maalumu mpaka ukaoge. Yamnau sihhata sala, hukataza kusihi swala, haithu la murakhisa, hakuna kuruhusika mpaka uiondoe. Ama ikipatikana la kuruhusiwa kwa dharura, kwa mfano maji hayatoki sehemu ulioko, maji hakuna, au we mwenyewe ni mgonjwa hufai kutumia maji, tutakwambia utayammam. Au uswali kwamba umekosa maji, umekosa tayammum, hakuna maji, hakuna mchanga, hapo tutakwambia waswali na wewe na hadathi yako kwa kuchunga ule wakati. Na hapa ndio watu hukosea sana. Sengine mtu wa kwenye mahala sehemu hakuna maji, hakuna mchanga, pengine uko ndegeni, maji yako nitatawadha vipi? Tawadha, ingia choni utawadhe. Mwingine, bwana mimi naona aibu bwana, mambo ya kutawadha ndegeni. Tutakwambia swali hivyo hivyo kuchunga wakati. Kibla ni wapi? Uliza. Hawajui, swali elekea popote. Swali kwa kuchunga wakati. Ndugu zangu, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala ni faradhi iliyowekewa time maalumu, haifai kuipitisha bila dharura. Na dharura za swala ni mbili tu, ima umelala au umesahau. Lakini maadamu uko macho, maadamu unafahamu zako, ni dharura uswali, ni muhimu uswali, ni muhimu usiate swala ikatoka. Kwa hiyo ni makosa sana, ni makosa sana kusema mimi sikuswali ikawa sababu ni kuwa hukuswali kwa kusema kwamba nilikuwa sina nini? Sina maji au sikujua kibla ni wapi. Swali bila ya udhu, swali bila ya tayammum, kisha ukipata maji au mchanga utailipa ile swala. Elekea kokote, kisha ukijua ni wapi utailipa. Ndugu zangu, tusifahamu swala ni jukumu, tufahamu swala ni nafasi. Wakati, walillahi almathalul a'la, wakati wewe umepata nafasi ya kuzungumza na kiongozi yoyote, haustahiki mfano wenu kumpigia Mwenyezi Mungu, lakini ni mifano ili tuelewe. Uzungumze na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukapewa nafasi kama uzungumze na kiongozi yoyote, lakini kwa bahati ule kiongozi akachelewa, akakwambia bwana, nimebaki tulikuwa tuonane kwa muda wa saa nzima, lakini sasa sitopata nafasi ya kukaa, unalo la muhimu mawili matatu, au tufanye siku nyingine tuangalie time. Utamwambia basi hata kama hiyo dakika 5, wacha mimi nikuelezee kwa ufupi, mingine tutayamaliza mbeleni. Hutoacha ile nafasi uipitishe. Utasema miskini hapati kuisha, basi haina neno, kwa sababu waona wewe kukutana na yeye si jukumu, ni opportunity. Kwa nini kwa Mwenyezi Mungu hatuoni kuzungumza na Mwenyezi Mungu ni opportunity? Kwa sababu sisi twaona kuswali ni jukumu, tumefaradhiwa. Lakini tungekuwa twajua kwamba kuswali ni faradhi, kuswali ni lazima, ni nafasi Mwenyezi Mungu ametupa sisi waja wake tuweze kuzungumza na yeye, kivyovyote tungekubali. Na angalia, Mwenyezi Mungu amekuruhusu hata kama hukupata maji, hukupata mchanga, we njoo zungumza na mimi. We ni muhimu kuzungumza na mimi, we njoo zungumza na mimi, niko tayari kukusikiliza. Subhanallah, ataka nini kwetu sisi? Atafuta nini kwetu sisi? Lakini vile yeye ametuumba sisi, Anasikitiko kwetu sisi, akatukubali kwa njia yoyote tuzungumze naye. Ilikuwa aseme Mwenyezi Mungu asokuja kuzungumza na mimi kwa time yake, kuisha na mimi sitaki tena. Lakini akwambia ikiwa hukupata time hiyo, njoo time nyingine, mimi niko nitakusikiliza, mimi niko kwa ajili yako wewe, mimi sijaondoka. Subhanallah. Ndugu zangu, tueleweni hii ni neema ya Mola wetu kama huyu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tahara ni muhimu sana, na ni muhimu sana sana, haswa ikiwa twenda kuswali. Hakuna kubalio kuonana na mke wake au kuonana na mume wake, angalau mume wake ameingia kutoka safari ghafla, surprise, atatoka jikoni, atoka kupika tuseme na majiko ya makaa na nini hivyo, atamwambia ngoja basi mume wangu kidogo niingie chooni at least ni refresh, au mume ngoja ni refresh nini. Aona akutana na mwenzake na hawezi kukutana na hali ile aliyo. Je, wewe atakutana na Mola wako? Wewe enda kumkuta kuzungumza na Mola wako, haistahiki kweli? Sisi tunataka kuzungumza na Mola wetu, tujisafishe vizuri, tunukie vizuri, tujirembeshe vizuri. At-tahara, kitu cha kwanza ni kujitahirisha anil hadathaini, na hadathi mbili. Hadathi tumesema kuna hadathi ndogo ambao kwamba ni lazima tutawadhe, na hadathi ndogo tumeelezea au kama hatujaelezea mambo yanayokufanya mtu awe na hadathi ndogo. Nawaqidhul wudhu'i arba'atun, mambo manne haya ndo husababisha wewe udhu wako uharibike, uwe huna udhu. Kitu cha kwanza, alkhariju min ihda sabilaini, chochote kitakachotoka katika tupu ima ya mbele au ya nyuma kwa njia yoyote. Hatuangalii kilotoka ni dhahabu, ni fedha, ni noti, ni almasi, ni haja kubwa, ni haja ndogo. Haja kubwa ikatoka kwa mbele, haja ndogo ikatoka kwa nyuma, muhimu kumetoka kitu, ni lazima utawadhe. Labda upepo utoke kwenye tupu ya mbele, la upepo mpaka tupu ya nyuma. Upepo manake kuna wanawake wengine wana tabia tupu ya mbele mara utakuwa na upepo pwa pwa pwa. Hini hailazimu itawadhe tupu ya nyuma. Cha kwanza ni hicho. Cha pili, iltiqa'u basharatai, ni kugusana ngozi mbili, kabiraini, ya mwanamume na mwanamke waliokuwa wameshabalighi, ajnabiyaini, ambao wanafaa kuoana. Mwanamume yoyote ambaye afaa kukuoa wewe mwanamke, mwanamke yoyote ambaye afaa kuolewa na wewe mwanamume, mukigusana au mmoja kamgusa, sawa iwe ni kwa makusudiwa, sawa iwe ni by bad luck, udhu hakuna, udhu umetanguka. Na hii ni aya ya Mwenyezi Mungu aliposema au lamastumun nisaa. Imam Shafi amechukua kwamba lamastumun nisaa si kuingiliana, ni kugusana. Wanazuoni wengine wamechukua ni kuingiliana, wakasema ukimgusa mwanamke mpaka kwa matamaniwa. Na hapa napenda kutanabahisha, kuna watu hawafahamu maana kugusana kwa matamaniwa, kwambia ukimgusa mkeo kama hukumtamani haitangui udhu. Ni kweli mume aweza kumwambia mke wake mimi nimekugusa na hata sikutamani, haikuwekelea. Akwambia mume wangu, kumbe wewe saa ingine hunitamani mimi. Kwa hiyo tusidanganyane, makusudiwa kabiraini, yani walokuwa wakubwa au wakazungumza au balagha haddan yushtaha, amefika umri atamani. Yani kawaida ni kutamani, kawaida mwanamume yoyote ni kumtamani mwanamke na mwanamke yoyote ni kumtamani mwanamume. Ama mimi huyu simtamani kwa sababu ni mrefu, ni mfupi, ni mweupe, ni mweusi, ni mwekundu, ni manjano, ni mwembamba, ni mnene. Hayo masala hayakisiwi.
Kinachokisiwa ni hichi. Kawaida mtu ni kumtamani mwanamke yoyote ambaye si maharimu yake. Kawaida mtu hamtamani mamake, kawaida mtu hamtamani ukhti yake, kawaida mtu hamtamani shangazi yake, kawaida mtu hamtamani anti yake, kawaida mtu hamtamani binti yake. Lakini mwanamke mwingine yoyote, shemeji yako, sijui mke wa bradhako, hawa wote kawaida nkutamaniana. Kwa hiyo usiangalie huyu kama mwanangu, asokuwa mwanao si mwanao. Ami humzaa Sayyidatuna Khadija, humzaa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, na Mtume alimuoa tofauti miaka 15. Zama zile miaka 15 humzaa mtoto bila ya shaka, bila ya wasiwasi. Kwa hiyo kawaida, maadamu huyu afaa kuolewa na wewe, hatuangalii mimi namtamani mimi simtamani. Na mume yoyote alomuoa mke yoyote, wakigusana wanatanguliana udhu. Ikiwa nyinyi mmetukua mathalan, kuna wanawake wamekulia huku kwetu kwa kutumia madhhabi ya Imam Shafi. Wengine hivi sasa wameona kama Imam Shafi hakusoma ati yeye amesoma sana. Mwambia wewe utanisikiliza mimi mume. Sikiliza nikwambie nyinyi wanaume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema la ikraha fi dini, hata katika udhu, hata katika dini hufai kumlazimisha mkeo akufuate wewe katika kutovundiana udhu. Hakuna taa hiyo kwamba mimi nimesema haivundi, yeye amesoma kwa walimu walobobea. Sisi hatuyaneni haya kwamba hatuna dalili. Imam Shafi hakuyazungumza haya taanutan, ni upasito tu, ni burebure tu, ana hoja na dalili za kutosha. Mke amekinai kwamba mimi kugusana na mwanamume twavundiana udhu, hufai kumlazimisha kuambia kuanzia sasa mimi nikikugusa hakuna kutawadha. Wewe nani? Wewe ni nani? Umesoma wapi? Elimu hiyo umeitoa wapi? Mwalimu wako ni nani? Pengine mwalimu wako wewe ni Google, shetani mkubwa. Kwa hiyo kugusana mwanamume na mwanamke watanguliana udhu. Jambo jingine, zawalu aqlin, kupotewa na akili, binaumin au ghairihi, ima umelala au kwa jambo jingine lolote, mwazimu, kupotelewa na fahamu. Ila ukilala ile hali ya umetulia, makalio yako na chini, kama umekaa kwenye kochi, kwenye kiti, hata ukalala usingizi gani, kwa sababu ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja msikitini kwa kuchelewa, masahaba wakawa wamemngojea hata takhfika ruusahum minan naum, mpaka vita vikawa vapepea kwa usingizi namna hii, wamelala. Mtume alipoingia sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, inna hadha la waqtuhu laula an ashuqa alaykum, huu ndio wakati wake. Lau mimi sione ugumu kuichelewesha isha mpaka wakati kama huu, lakini najua watu wengine wametaka kulala, wakainuka bila ya kutawadha. Ndio wanazuoni wakatwambia kwamba ukikaa kwa kutulia udhu hautanguki, ila ukiwa una hakika wewe mwenyewe umekaa namna hii ukakisikia kitu hicho pyu, umetokwa na riahi, umetokwa na nini, au mtu akakwambia bwana, leo mkula maharagwe, manake le hapo ulipokaa si vitu hivyo unavyoviachia. Kwa hiyo lazima mwenye kuswali awe ametahirika na hadathi zote mbili, hana janaba na ana udhu, yani ameoga janaba na ametawadha, ndio afaa kuswali. Sharti ya pili, at-taharatu anin najasa, ni lazima uwe umetahirika na najisi, huna najisi. Najisi ni kila kitu ambacho kwamba ni mustakdhar, Kawaida ni kichafu, hakuna kipendao. Kila kichafu ambacho kwamba chazuia mtu kutoswali, lazima hii najisi isiweko. Najisi kama matapika, najisi matapika, sijui kizungu anaitwaje, au wazungu hawatapiki? Ha? Vomiting. Vomiting no. Na pengine wazungu hawatapiki. Vomiting au damu au usaha, mikojo, haja kubwa, haja ndogo, madhii, wadii. Manake tupu ya kiume hutokwa na vitu vinne, vitatu ni najisi, kimoja si najisi. Hutokwa na manii si najisi. Manii si najisi, manake akiingia kwenye nguo si lazima uoshe, ni lazima we mwenyewe ukaoge. Kisha kuna madhii. Madhii humtoka mtu wakati anapopatwa na feelings, na huwa ni mazito mazito, si kama manii, lakini lazijun yavata kama gamgamu hivi, na haya hutoka baada ya kupata feelings. Kisha kuna wadii. Wadii huwa kama maji ya matone ni matone, hutoka kama matone ya mikojo, lakini huwa meupe, na hukutoka baada ya kufanya kazi ya dharubu. Umebeba vitu vya dharubu, mara utasikia kuna matone yamekutoka. Kisha kuna na mikojo. Hizi zote ni najisi, zikiingia kwenye nguo lazima ioshwe, na wewe lazima mwenyewe utahirishe ile tupu na utawadhe. Mwanamke zimezidi kwamba kuna na damu ya hedhi, kuna na damu ya nifasi, kuna na damu ya istihadha. Hizi wanawake wenyewe wazijua vizuri na taarifa yake wavijua vizuri kuliko sisi wanaume. Sasa kitu peke yake ambao si najisi ni manii, manii ya kike na manii ya kiume. Kadhalika wanawake wana tabia Mwenyezi Mungu amewajalia wana rutubatul farji. Kuna wanawake wengine tupu zao mai mai, husamehewa ule umaimai wake, husamehewa. Hata ule mwanamume mwenye kulala naye yule mkewe husamehewa, pengine ile tupu yake alitokwa na madhii. Sasa humwambii mke anaenda mwanzo kasafisha hayo madhii, husamehewa an farji lmujamii, tupu ya mwenye kumwingilia ule mke, kwamba lau akavaa nguo, ile nguo imedarana manii, ametangamana na madhii, kwa sababu ya kumwingilia ule, husamehewa. Sasa lazima huyu mwana atakaye kuswali atahirike na najisi. Fi thaubi, nguo ulioivaa isiwe na najisi, ima umeivaa au kama sisi wanaume sangine kuna vishali vile, kuna majuba watu mabushti huweka hapa, pia lisiwe na najisi. Walbadani, mwili wako mzima usiwe na najisi yoyote. Walmakani, ewa almakan, hapa nataka munifahamu vizuri. Wakati mtu akisimama kwenye ule mswala anaosimama, aelewe unaposimama kwenye mswala, miguu yako, mtu akiswali watumia viungo saba peke yake. Miguu wakati wa kusimama, magoti wakati anaposujudu au anapoketi tahiyatu, na vitanga viwili vya mikono na paa la uso. Sasa hakikisha ule mswala wako kwenye sehemu ya paa la uso hakuna najisi, sehemu utakaokwenda kukita ile mikono yako hakuna najisi, sehemu itakayokugusa magoti yako hakuna najisi, sehemu itakayokugusa miguu yako hakuna najisi. Kwa mfano sasa mimi naswali, lakini kuna najisi imeelekea tumbo langu wakati nikisujudu, haidhuru ile najisi iko katikati ya mswala, lakini je, nitaigusa kwa paa la uso? Nitaigusa kwa vitanga vya mikono? La. Nitaigusa kwa magoti? La. Nitaigusa. Najisi ilokusudiwa ni najisi ambayo kwamba itagusa hivi viungo nilokuelezea. Mtoto amekuja kuchuchu, kukidhi haja kubwa katikati ya mswala. Umeingia choo unaofai kuswaliwa, alokuambia ni nani? Sisi tutakuuliza, je, Wewe ukiswali wagusa hiyo sehemu? Swali haina neno. Muhimu pawe tahara ile sehemu mwili wako utagusa. Kadhalika tuelewe, si lazima najisi wewe umeijua. Lau umeswali ukimaliza ukaona kuna nzi alikuwa amekufa kwenye nguo yako, swala yako maana haikusihi. Ina maana ni lazima ukiswali mpaka ukimaliza wewe mwili wako mzima, nguo zako zote, ule mswala au ile sehemu uliokuwa ukiswali ilikuwa haina najisi. Sharuti ya tatu, satrul aura. Haifai kuswali ikiwa hukujistiri tupu. Hufai kuswali ikiwa hujajistiri tupu, kwa maana yatakiwa kila anayeswali ajistiri tupu. Ni nini tupu? Kilma aura. Aura katika lugha ya Kiarabu ni an-naqs, upungufu. Manake yule aliyokuwa tupu amepungua, sababu mtu atakayejistiri. Lakini katika sharia tupu ni ma yajibu satruhu wa yahrumu nadharu ilayhi, ni kitu ni lazima kistiriwe na ni haramu kukitazama. Na hapa kidogo tutasimama, maana kuna masala tutakatuyaelezea. Kuna tupu ya mwanamume kwa mwanamume, yani kuna sisi wanaume tunapokuwa sisi kwa sisi, kuna kitu kinaitwa ni tupu, hufai kukaa tupu. Lakini ni nini makusudio ya tupu? Wanaume kwa wanaume ni mabaina sura wa rukba, magoti na kitovu hakifai kuwa wazi, lakini kifua si makosa, sema si uzuri, si murua kuikalia mbele za watu hamujuani, nyinyi mmekalia vifua wazi. Tukiwa wanaume kwa wanaume, mwanamume mbele ya mwanamke. Na hapa nisikilizeni makini wanaume. Mimi sasa lau niko mbele ya wanawake, je, kuna kitu ni lazima nistiri? Manake sisi tukisema namna hii utakuta wanaume hupiga picha kifua wazi namna hii, najua picha ile itakwenda kuonekana na wanawake. Kama mwanamke akipiga picha kifua wazi kitaonekana na wanaume. Haifai mwanamume kukaa mbele ya wanawake kifua wazi, haifai mwanamume kukaa mbele ya wanawake kifua wazi, haswa akijua kwamba kuna wanawake watakuwa wakimtazama na nawaweza kuvutiwa na kile kifua. Unajua kama sisi wanaume huvutiwa na vitu kwa wanawake, kama mtu pengine apenda shingo ya mwanamke, kuna mwingine apenda miguu ya mwanamke, kuna mwingine apenda mikono ya mwanamke, kuna mwingine apenda mashikio ya mwanamke, kuna mwingine apenda mato ya mwanamke, kuna mwingine apenda lip za mwanamke. Na wanawake vile vile utamsikia akimsifu, ule mashallah ana lip nzuri, ana mato mazuri, ana dimpuli nzuri, ana meno mazuri, ana kidevu kizuri, ana sijui mashikio mazuri, ana rangi nzuri, ana shingo nzuri, ana kifua kizuri, ana ndevu nzuri. Na kinyume hivyo hivyo waweza kutia waila, kidevu gani kile, shingo gani ile. Basi haifai kummakinisha mwanamke, yani mwanamume kummakinisha mwanamke kumtizama akijua huyu yuanitizama mimi kwa fitna. Masala we umekaa kama mimi hivi nimekaa natoa darasa na yule amekaa kwa ajili ya darasa, mimi sijui kwamba yeye amekaa kuniangalia mimi mahasini, kama nina uzuri. Hakuna asokosa uzuri, kila mmoja Mwenyezi Mungu amesemaje? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mwanadamu tumemuumba kwa umbo uzuri. Kile ukionacho wewe kwangu si kizuri, mwendani wako hukimizia mate. Kile mimi ambacho nakiona kwako si kizuri, mwenzangu yakivutia mate. Hakuna mzuri wa wote wala mbaya wowote, lakini huweza kuwa mzuri kwa wote ikiwa waweza kuwa kwako wewe watu wote ni wazuri, ikiwa umeelewa siri alomuumba nani. Ikiwa wewe wajua kwamba huyu ameumbwa na Mwenyezi Mungu, wewe wajua kuna uzuri, hakuna kibaya kiloumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa sababu unapokisema kitu fulani ni kibaya, hukukitia ila kile, umemtia ila alokitengeza kile kitu. Wakati nsemao simu fulani si simu, makosa haiko kwenye simu, makosa iko kwa walioitengeneza ile simu. Na mimi ninaposema, na unapomwambia mwenzako hujitambui, wewe hujiangalii kwenye kioo, mbaya kama nini. Kosa haliko kwenye yeye, ubaya hauko kwake, ubaya uko kwa aliyomtengeneza. Huko ni kumkosea Mwenyezi Mungu heshima na adabu. Tuelewe sana ibara kama hini. Watu wakikasirikiana, hujitambui, hujajiangalia, hujioni, hujielewi vile ulivyo. Hatari sana. Wakati wa Nabii Allahi Nuh alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, kuna bwana mmoja alimuona jibwa mweusi, black dog, akamtufia mate, salala, utisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumia wahi Nabii Allahi Nuh, akamwambia muulize fulani, ataibu sanata am taibu sani, wakitia aibu kilotengenezwa au wamtia aibu alotengeneza? Kosa liko kwa nani? Alotengenezwa, aliyoumbwa au aliyoumba? Na ndio ukaona waja wema walikuwa hawatukani chakula, haswa matunda. Sema embe gani hili? Halina hata harufu. La, kosa si embe, halikujiumba, limeumbwa. Tuwe na heshima na Mwenyezi Mungu, tuwe na adabu na Mwenyezi Mungu, tuangalie kitu kwa upana. Made in China, la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo utatia ila hizi za hata Mchina haoni raha. Hebu kama mkweli wewe wataka visa ya China, kisha vaa fulana useme vitu vya China vote ni feki, uangalie watakupa. Wachina wenyewe pia hawaridhiki kwa kutukaniwa vitu vyao. Hakuna anayeridhika kutukaniwa. Kila mmoja ana ghera na kile kitu alo create, alokitengeneza. Kila mmoja una ghera na bidhaa yake, na Mwenyezi Mungu ana ghera na bidhaa yake. Usitie ila bidhaa ya Mwenyezi Mungu, usitukane bidhaa ya Mwenyezi Mungu. Na sisi tukosea sana hapa. Mwangalie, huitambui sura zake, mwangalie sura kama surambe, ni makosa. Haifai kutukana kiumbe kiloumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kiumbe aina gani, hayawani, chochote, madamu kimetengenezwa na Mwenyezi Mungu hatufai kukitukana. Kwa hiyo wanaume ni lazima tujistiri tukiwa mbele za wanawake, tusioneshe mabodibodi yetu. Siku hizi wanaume wamekuwa huvaa suruale mpaka sehemu za siri hajmu yake ikawa yaonekana, huyu ana hajmu gani, kiasi gani. La, ni makosa, ni makosa. Kama wanawake yatakiwa na wao wasivae nguo zikawaambata, ukamwona huyu ana kifua saizi gani, huyu ana makalio saizi gani, ni makosa. Kadhalika wanazuoni wamezungumza wanaume kwa wanaume, ikiwa kuna maradhi ya homosexuality, yani kutamaniana wanaume kwa wanaume, ni makosa mwanamume kuvaa vijisuruale vimemwambatambata, vimemtoa vifua vifua, vimemtoa mahips mahips. He mwanamume we, hebu vaa vizuri, usijiachie namna hiyo, makosa. Tuje kwa wanawake sasa. Poleni sana madada zangu, mama zangu, maukhti zangu, mabinti zangu. Mwanamke mzima ni tupu. Wajua tabia ya mwanamume, tabia ya mwanamume akishakujua tu hichi kiumbe ni mwanamke, yeye khalas. Sasa hutaka hukitamani tu kuhakikisha afaa kutamaniwa au hafai ni mpaka aone face. Lakini mujarradi limepita shuga, kila mmoja atakutoa mato. Pengine ni mwanamume limevaa shuga, lakini lile shuga kwamba kawaida shuga la beba sura ya kike, huwa tayari ashababaika, tayari ashaingiwa na mparo, ashaingiwa na mchecheto. Sasa umpate na mwanamke amevaa buibui au amevaa hilo shuga limemwambata, upande wa kifua chaonekana wazi, upande wa makalio onekana wazi, hatari bin khatar, lazima haina faida. Angalia, wanawake hawajui kuwa nguo ya shuga buibui latakiwa liwe lina sifa tatu.
Liwe ni fadhfadh pana, kisha ni liwe la yasif, hali, si transparent, wala yashif, la yasif, la yasif, la yashif, si transparent, la yashif, yani huwezi kuona cha ndani nipi. Wala yasif, wala hakisifu ile hajmu yake, bodi yake. La yashif wala yasif, hakisifu, yani hakionyeshi huyu ni mwembamba, ni mnene, ana manofu manofu, ana manyama manyama. Wala yashif, wala huwezi kuona ndani. Manake siku hizi kuna wanawake huvaa buibui mwili wa TV, ukaiona kanzu kupitia buibui, ukaona sidiria, ukaona chupi kupitia buibui. Amvaa buibui jeusi, lakini ukaiona sidiria blue, sidiria nyekundu, sidiria purple, sidiria sijui ya orange. La, ni makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alayhinna min jalabibihinna, waambie wake zako, waambie binti zako na wake wa muumini watiririshe, yani wayateremshe yale majilbabu. Jilbabu ni nguo pana, huteremshwa mpaka kiasi cha kifua hini. Kisha Mwenyezi Mungu akaelezea faida yake, akasema dhalika adna an yu'rafna, hiyo ni uhakika kwamba wao hawatojulikana, fala yudhaina, hawatoudhiwa. Mwanamke akijistiri kisawasawa hapati ile ataharush, raping, kukosewa heshima. Lakini wewe mwanamke umevaa sampuli sampuli, umevaa vibaya vibaya, lazima ukipita mahala watu wataanza kukusema, kisha sema hawana heshima, wanaume wazima wakawa watazama watu. Umetaka wakutazame. Hatuambii wanaume ni sawa kumtazama mwenye asokuwa na heshima, lakini nakwambia na wewe mwanamke usisababishe watu wakutazame. Vaa nguo ambao haitotazamika. Sasa ukivaa jilbab, ukivaa nguo pana pana, ukivaa nguo junjuni, nani atakuangalia? Watu hawajui mwembamba au ni mnene, una manyama au huna nyama, umefurafura au hukufurafura. Uvae nguo wewe ukitembea, salala Muhammad, kila kitu chatikisika. Ni makosa. Ajue kila mwanamke anayevaa nguo akatembea na ile nguo imembana, kila mwanamume amwangaliao, yule mwanamume ana dhambi ya kumwangalia, na wewe una dhambi za kumsababisha yeye kukuangalia. Sasa wewe wapata dhambi za bure bure, kwa sababu umemsababishia mwenzako kupata dhambi. Yoyote atakayekuwa katika sababu ya mtu kufanya ibada, naye hupata sababu, hupata thawabu. Ukimuhimiza mtu kufanya ibada, na wewe utapata thawabu, hata kama wewe hukufanya utapata thawabu ya ile, na kadhalika. Ukawa ni sababu ya kumfanya mtu afanye dhambi, na wewe utapata madhambi ya dhambi za ule alofanya, hata kama wewe hukufanya dhambi. Hukumwambia niangalia, lakini vile ulivyovaa kama umeambia leo wanaume watapata habari, leo wanaume watajua hawajui, ni makosa. Kwa hiyo wanawake, hebu jaribuni. Hakuna ibada mzito kwa siku hizi kama kujistiri kwa wanawake. Mwanamke atakayekuwa yajistiri, na Mungu atamsitiri kesho kiyama. Leo we mwanamke ajabu, we mwanamke wavalishwa, angalia katika mwanamke akifa huvalishwa nguo tatu, ndani yake kuna khimarun, mtandio, alafu kuna na jilbabu ndani yake. Hata maiti huvalishwa jilbabu. Nini maiti? Na hata unataka kumwangalia kuonesha huyu alikuwa amestiri duniani na astiriwe akhera. Lakini leo angalia wanawake wetu, Subhanal Malik al-Quddus. Kwa hiyo kujistiri ni kitu muhimu sana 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 kwa wanawake sana. Satrul aura, kustiri tupu.
Na mwanamume katika kuswali ni lazima astiri ma baina surati wa rukba, baina ya kitovu na magoti. Hii ni lazima, lakini uzuri ajistiri mwili mzima, avae nguo ndefu. Na siku hizi wanaume tuna makosa, lazima tutanabahishane. Siku hizi mara nyingi, zamani ilikuwa mtu huvaa fulana mpaka ikafika magotini. Siku hizi fulana kila ikiwa fupi na imekubana mbora, utakuta sasa fulana na suruali haziambatani, ukiinama kuna mwanya katikati, wengine utaona ufa wa matako wazi, ufa kabisa, tamani mtukue mdudu umtie pale. Na wengine sasa ni mijufa jufa ya kisawa sawa. Yaani wewe ukaenda msikitini siku hizi huna budi, ukiswali swafu ya nyuma baada ya swafu ya imamu lazima utakuta matako. Vijana wameharibika sana. Kisha sasa amekuwa haswali na khushui saa zote kuvuta fulana zozote, akitaka kurukuu avute fulana, akitaka kusujudu avute. Ya nini? Vaa fulana ndefu au at least vaa vesti ambayo ni ndefu, tucking in. Suruali watakuja kuifunga tini ya kiuno, si kwenye kiuno, tini ya kiuno. Ajue yoyote anayeswali wakati wa kurukuu, wakati wa kusujudu, matako yakitoka nde, swala yake ishavundika. Huna wewe wajipotezea time bure. Matako yakiwa wazi, swala imevundika. Kadhalika wanawake ni lazima wajistiri mwili wao mzima katika swala ila uso. Na hapa napenda wanawake munifahamu, uso ama nyele zilizoko kitwani hazifai kudhihiri. Wale wenye tabia ya nyele nyele wahakikishe mwanzo wamezirudisha hizi nyele, kisha ibakie uso na vitanga viwili vya mikono. Kuna wanawake huvaa kanzu kama hivi, kanzu za kike lakini iko wazi namna hii. Sasa akiinua mikono, ona, kwa sababu mwanamke ya kitanga ni hichi, hii hapa haifai kudhihiri. Sasa wanawake wengine kwenye hii nguo yao kuna kitu kikota hivyo, au wengine huzuilia namna hii isiteremke, lakini ikiteremka namna hii mpaka hii ikawa wazi hapa hapa tu tosha, swala ishavundika mwenyewe. Allahu akbar, Allahu akbar, ya nini? Swala ishavunjika. Wengine huonekana haswa wale waswalio kwa leso wazi hizi, haifai. Mwanamke lazima akave hii na hii, ibakie uso tu na zitanga hizi, huu weupe wa zitanga ndio ubakie. Kuanzia hapa kuwe kumefinika mpaka chini, mpaka miguu isionekane. Mwanamke ni lazima ajistiri. Ama nde ya swala itabaki suala, je, uso ni lazima mwanamke avae ninja? Wanazuoni wengi wamesema ni lazima avae ninja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna anaotamaniwa bila uso. Mtu hawezi kukitamani asokijua. Sasa pale nikiona ule uso, wengine akasema la, uso si lazima, lakini ukiwa hauna pambo, na pambo wanja ni pambo, lip shiner ni pambo, lipstick ni pambo, highlight sijui eyeliner, eyelash sijui ni pambo. Siku hizi wanawake wamekuwa hutana mpaka hizi kope, mutakuya kujitoboa mato, wamekuwa hawawai, mara kishtuka kile kitana limekuingia kwenye mboni ya Allah. Hizi pia mpaka wazitane waziweke mbalimbali. Mungu ameshakuziweka mwenyewe namna hiyo, wazitakiani we. Sasa utakuta watu kuna wanawake hawatoki. Wajua, niwaambie kitu kimoja wanawake, polini. Kila ukijiona wewe ukitoka wajipamba ni alama ya kuwa wewe si mzuri. Mzuri hajiamini. Ya nini wewe paka ujipambe, paka ujiseti? Kila ukitafuta saluni nzuri, saluni ile nzuri, ule muza saluni gani kwa makeup ndo nzuri, ujue kwamba wewe ni mbaya. Angalia mama zetu zamani wenyewe walikuwa ni hii rangi ya midomo na wanda kwisha, hakuna toa hata shilingi, hata shilingi, tajitia mwenyewe twende. Walikuwa wana ile kujiamini.
Wanawake sasa hajiamini, atatia kisha mtu akimuuliza mwambie, mimi nimekuwa sikumpenda ule. Sikuwa hukumpenda, ni wewe si mzuri. Ukimsikia mwanamke unaona amenifuja fuja, hakunipamba vizuri. Kizuri hakipambwi. Kizuri hakipambwi. Kizuri cha jianga cho wenyewe. Ule mshairi alisemaje? Wamalhuliyu illa zinatan linaqisatin, halikuwa pambo zile madhahabu sijui malipstiki, ila ni pambo kwa yule ambaye kwamba si mzuri. Ama limithliki, ama mfano wake, fama tahtaju illa an tuzawara, halihitaji ila ni kuoneshwa kwamba ni kuziharibu. Kwa hiyo kizuri hakihitaji pambo. Ukikiona kitu cha hitajia pambo, jua hicho kitu si kizuri. Kwa hiyo wanawake, mkiwa mmejipamba, hakikisheni hamutoki uso wazi. Hufai kutoka uso wazi ikiwa umejipamba. Hina, ukitia hina haifai. Kwanza wanazuoni wamesema mwanamke yoyote ambaye hana mume hafai kutia hina ya nakshi. Poleni, si mimi. Wajua ustadhi umezidi, si mimi nilozidi. Mimi sikukataza, wewe tokata tupu. Kwani mimi ndo nataka kuhesabu siku ya kiyama? Ni Mwenyezi Mungu. Wewe jioneshe. Paka mapiko hayo, paka marangi hayo, paka mahina hayo, lakini ujue kutia hina kwa mwanamke ambaye hana mume haifai. Afaa kujaza hina, lakini ile manakshi manakshi yale maua maua, tena wengine kwambia tia paka huku, tia paka huku, tia paka usoni, shauri yako. Alokataza si mimi, mimi sina haki ya kuamrisha wala kukataza. Mimi sina haki ya kuamrisha wala sina haki ya kukataza. Mimi nina haki ya kueleza yaliyoamrishwa na kueleza yaliyokatazwa. Basi man shaa falyumin wa man shaa falyakfur, atakaye afuate, asotaka atapambana na Mungu. Ni yeye ndo atakao kutuhesabu siku ya Kiyama. Lakini mimi nasikitika kuona wanawake siku hizi, kwa nini wamekuwa very cheap? Kwa nini wanajitoa tu waziwazi namna hii? Kwa nini mapambo tena? Ye huona raha akiambiwa mashallah, ule kila akitoka yatoka smart. Maana yake ni mbovu, maana yake ni mbaya, maana yake yuatisha, hajiamini. Na ondo mwanamke huyo ukimuona ametoka usingizini, law italata alayhi la wallaita minhu firaran wala mulita minhu ruba, utamkimbia kwa sababu ashazoea ma makeup. Uje muone siku hiyo amefiliwa, hana zile makeup, utakuwa ndio fulani, wewe ndio ufanya kazi pale kazini mahala fulani pale, ile kampuni fulani, wewe ndio pale keshia, wewe ndio sekretari, mbona umbadilika? Ah, kidogo jua lilikuwa na homa homa. Hana homa chochote, zile zote zilikuwa ni feki, zile zote ni mwanahitaji Photoshop, imetengenezwa tu, lakini mtu ni yule anayejiamini original yake, waambiwa natural beauty. Tosheka na urembo alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kujistiri tupu ndani ya swala na nje ya swala kwa mwanamke ni lazima, haifai. Kwa hiyo jambo la tatu ni kujistiri tupu. Na je, suala, je, mtu akiwa kwake tu peke yake afaa kukaa tupu pweke, ajizungukie kama yonda, kama nyani, babun? La, si uzuri. Masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, afaraita law kana ahaduna khalian, je, mtu akiwa peke yake ya Rasulullah afaa kukaa uchi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, fallahu ahaqu an yustahya minhu, muone haya Mungu basi wewe ukitizie tupu tu hivi hivi. Lakini tuulize suala, mwanamke akiwa mbele za wanawake, wanazuoni watuambia ni mabaina sura wa rukuba, lakini ikiwa wale kuna katika wale wanawake kuna wanawake ambao ni malesbian, mwanamke pia ni lazima ajistiri, na siku hizi wamejaa. Wewe utaweza kukaa na wanawake na wanawake kama mwanamke mwingine wa mizamate, muona mwenzake mizamate, utafikiria ameona chakula, kumbe muona Mwanamke mwenzake kifua wazi, akaanza kukitamani, ana kifua kizuri, ana vitevu vizuri, ana makalio mazuri. Wanawake wamekuwa wabaya pia na wao, nasallallahu salama wa afya, watamaniana wao kwa wao, ana lipu nzuri. Kwa hiyo au kuna wanawake ambao kwamba hawako katika dini yetu, kwa sababu hawaaminiki, waweza kwenda kuwasifu sema wanawake wa Kiislamu wazuri. Sijasema wanawake wasiokuwa Waislamu tabia yao ni hiyo, la, lakini sisi kwetu ni haramu mwanamke kwenda kumsifu mwanamke, ni haramu. Na ikiwa kwao ni haramu sawa, lakini hairuhusiwi, haitakiwi. Usijivalie vimini, usivalie vitop mbele ya wanawake. Hatari siku hizi ni hatari. Mashallah, kuna harusi nyingine watu waenda harusini na majilbabu. Kwani kuna makosa gani watu wakienda na majilbabu? Hakuna makosa. Kwa hiyo wanawake wakiwa wao kwa wao pia, ikiwa kuna wanawake ambao kwamba ni malesbian, na siku hizi ni hatari, huwezi kupata wanawake 10 usipate mmoja ni blender. Mtihani mkubwa sana. Mungu atuafu, Mungu atuhifadhi na maradhi kama haya. Haya, je, mume kwa mkewe na mke kwa mumewe? Mume na mke hakuna tupu, hakuna tupu, ketini mutakavo, lakini pia si uzuri kama ati mtaka kula tuputupu, mtaka mtembee nyumbani siku hiyo siku nzima tupu, si uzuri, lakini si makosa wala si madhambi, wala haimaanishi malaika hatoingia. Wae kufanya nini? Wate wape nafasi. Manake kuna wanawake wengine wakiona mume wake amekuya ndo atatukua mtandio aweke kitwani. Mwanamke we, sasa hizo nywele utakazionekana na nani we kama sizone mumeo? Ati wengine kwambia malaika yeye kufanya nini? Tutataka nini siku malaika? Sasa yao mimi niko na wewe. Khalas, mwate malaika watusubiri mpaka tumalize raha zetu. Mwatie wazi, una nyele mwenye ataka kuziona hata wazi, tamba tamba nazo. Wengine wanaume wengine hamu yao kuona nyele. Kwa hiyo ni muhimu sana mume na mke, hakuna ni unlimited, hawana tupu kabisa. Waweza kukaa uchi saa zote, waweza kukaa uchi wapendavo, watakavo, na hawana makosa katika sharia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.